Huu ni ushauri wangu kwako wewe mwanamke ambaye unatumia njia zozote za kuzuia mimba usizozitarajia, aidha ni sindano, vipandikizi, njiti au unameza P2, na ingari una mpango wa kuanza kuzaa au kama ulishazaa unahitaji kuzaa tena, basi nikufahamishe kwamba rafiki yangu upo katika wakati mgumu sana, kwa sababu wanawake wengi kwa asilimia 99 ambao walitumia njia hizi kwa ajili ya kuzuia kubeba mimba wasizozitarajia, halafu baadaye wakahitaji kuzaa, basi wamestruggle sana, kwa sababu zile njia za kuzuia mimba huwa zina vichocheo vinavyokwenda kuondoa utaratibu mzuri wa zile homoni za uzazi zinazoratibu uwezeshwaji wa mwanamke kuweza kubeba ujauzito, tukimaanisha upevushwaji wa yai na ovulation kwa ujumla. Kwa hiyo kama unatumia sasa hivi na baadaye utahitaji kuzaa, cha kukushauri tumia huku ukitunza pesa kwa ajili ya matibabu, tena sio matibabu tu ya holela holela, isipokuwa matibabu maalum, kwani nimewaona wanawake wengi wakistruggle kuweza kupata ujauzito baada ya kuwa wametoka kwenye matumizi ya hizo dawa. Zipo njia sahihi ambazo unaweza ukazitumia ambazo hazina madhara na hazitokuhitaji gharama baadaye, baada ya kuwa umemaliza au unapohitaji kupata mtoto anayefuata. Endelea kujifunza zaidi ili uelimike.